Ni warsha zinazoendeshwa kote nchini kwa ufadhili wa Wizara ya Elimu, Idara ya Trafiki na Chama cha Wazazi nchini. Madereva waliotwikwa jukumu la kuwasafirisha wanafunzi kwa magari ya shule na taasisi za elimu kwa jumla wakihitajika kuyathamini maisha ya watoto. Kipindi cha kwanza kilihusisha nasaha juu ya huduma ya kwanza patokeapo ajali. Kamanda wa trafiki kaunti ya Nairobi Patrick Lumumba ndiye aliyeendesha kipindi cha kuwahamasisha madereva zaidi ya 160 wa hapa Nairobi kuhusu usalama wa watoto barabarani wanaposafiri kwa mabasi ya shule. Alitangaza marufuku ya kutowasafirisha wanafunzi usiku.
The other day we had a case, a very serious case along Kinari Forest, where a vehicle stalled at the middle of the night and nobody was there.
There should be a policy for students not to travel after 6:30 p.m. because in most cases we have found that accidents involving these school vehicles take place during the night.
Madereva hao walikiri kwamba zipo dosari za hapa na pale barabarani na kuwalaumu baadhi ya wenzao ambao wako kwenye sekta ya usafiri wa umma.
Kama mwanamke kwa barabara imekuwa ngumu sana. Saa zingine wanaume wanakuja wanakuingia vibaya, especially buses. Unajua mimi niko Thika Road.
Madereva wakihitajika kuchukua jukumu la kuwashauri waajiri wao kuhusu hali ya gari ili kuepukana na ajali zinazotokana na hitilafu zinazoweza kuzuiliwa.
Some of them make these mistakes because they are forced by the school administration to drive those vehicles. When one is employed, he might fear telling the administration that this vehicle is unroadworthy.
Hii semina inatufundisha tukue makini sana kuweza kuendesha gari na speed, sababu tunabeba watoto.
Kama driver siwezi kubali kuendesha gari kama mtoto amesimama. Hiyo nimekataa kabisa.
Lakini kulingana na katibu mkuu wa shule za mafunzo ya udereva nchini Peter Ndambiri, idara ya trafiki ndiyo huruhusu leseni kukabidhiwa kwa watu wasiopitia madarasa ya udereva na hivyo basi kupelekea kuwepo kwa ajali nyingi nchini.
People who are not coming from driving schools are getting licenses. And these are the majority who are causing problems on our roads. It is the high time that this thing is checked, that all people driving or going to be tested must originate from a driving school.
Ninapoiandaa taarifa hii ni mwendo wa saa 11:30 jioni, masaa machache tu kabla ya saa 12:30, muda ambao umepitishwa kwamba ni muda usiokuwa rasmi ya wanafunzi kusafiri, kwani safari za usiku sasa zitakuwa marufuku kwa wanafunzi kwenye mabasi ya shule. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.